Mali ni nchi yangu. Kubadilisha utaifa wangu kimchezo ni uamuzi wangu pia. Ni maneno ya Lassine Kouma ambaye ameamua kutoa thank you, ambapo taarifa inasema: kwa familia ya mpira wa miguu, kwanza ningependa kumtukuza Mungu na kusema asante kwa klabu yangu Young African Sports kwa kuniamini na kuniunga mkono bila kuyumbayumba. Asante kwako wanafamilia yangu, marafiki na wafuasi kutoka Mali, Chadi, Tanzania na kote barani Afrika kwa ujumla, nyingi za kutia moyo tangu kutangazwa kwa uteuzi wangu kwa timu ya taifa ya Chadi. Mali ni nchi yangu na itabaki kuwa nchi yangu ambayo nilizaliwa, kukulia na kuwa mwanasoka mdogo ambaye niko leo. Pia ningependa kushukuru shirikisho la soka la Chadi na kocha kwa maslahi yao. Nimefurahishwa kweli. Uamuzi wa kubadilisha utaifa wangu wa kimchezo ni uamuzi wa maisha ambayo unanihusu mimi, lakini pia familia yangu yote. Shukrani ambayo nina uhakika ya kuwa na utaifa wa Chadi na mataifa mengine. Nimeamua kuchukua muda zaidi kutafakari na familia yangu kabla ya kufanya maamuzi. Nawatakia Eagles ya Mali na Sao ya Chadi mafanikio mema katika mechi zao zijazo za kufuzu kwa kombe la dunia. Ko Magic ameandika ujumbe huu juu ya kubadilisha kuichezea timu ya taifa aliyozaliwa ya Mali, na sasa anafikiria kuona kama ataichezea timu ya taifa ya Chadi, ambapo Lassine Kouma yeye ana utaifa wa nchi mbili, ana utaifa wa nchi ya Mali lakini pia utaifa wa nchi ya Chadi. Hivyo aliweza kuitwa kwenye timu ya Mali kama kule ambako amezaliwa babake, lakini baadaye ameamua kutoa uamuzi wake kwa kudai kwamba ameamua kubadilisha utaifa wake ili aweze kuchezea timu nyingine. Hii yote ni kutokana na sheria ambazo zipo kwenye nchi za wenzetu ambazo zinamruhusu mchezaji kuwa na uraia pacha ambao unaweza kumruhusu aweze kuchagua ni timu gani ya taifa anaweza kuichezea na ni timu gani ya taifa hawezi kuichezea. Hivyo yeye ameamua kubadilisha uamuzi wake huku akiwashukuru wale ambao waliweza kumkuza kisoka mpaka alipokuwa mdogo, lakini kukua mpaka leo hii yupo hivi kwenye soka, na hivyo kuwapa mkono wa kwaheri, huku ikiwa inaeleza kwamba mchezaji huyo mpaka sasa hajaripoti kwenye timu yake ya taifa ambazo zinajiandaa kwa ajili ya michuano ya mtoano wa kombe la dunia litakalofanyika mwaka 2026 huko nchini Marekani. Kwa upande wake ameweza kudai kwamba Mali ni nchi yake na atabaki kuwa nchi yake ambayo alizaliwa, lakini uamuzi wake unaelekea kuamua kwamba huenda anatamani kwenda kuchezea timu ya Chad ambako huko inaelezwa kwamba alizaliwa mzazi wake mmoja hapo kati ya baba au mama. Hivyo tutegemee muda wote kuona Lassine Kouma akiwa ni anabadilisha uraia au kuamua kuchagua uraia wa nchi moja ambayo ataitumikia kwa ajili ya masuala ya kimchezo.